Kadhaa kutoka kwenu. Najua mnayo maswali ambayo mngependa kuuliza, lakini kwa faida ya watazamaji, Lusajo, na umuhimu wa mchezo wenyewe, umuhimu wa mashindano na hatua ambazo timu imekuwa ikiishia na kile ambacho anakifikiria shabiki wa Azam Football Club, nyinyi kama wachezaji kwenye vichwa vyenu ni kitu gani hasa kinaendelea? Focus inaweza ikawa kwenye mechi ya kesho, lakini overall pamoja na kufanya vizuri msimu uliopita, lakini mashabiki bado hawaridhiki na wanachokiona kwa mashabiki. Lipo unaweza kuzungumza kama nahodha?
Habari za muda huu waandishi wa habari. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Pili, niki transfer ujumbe kutoka kwa wachezaji wenzangu, wako tayari kwa mchezo wa kesho, ukizingatia tumebakiwa na session moja ambayo sio session ya nguvu sana ambayo tutaimalizia leo jioni. Ni session ambayo itakayojaa mbinu nyingi. Kwa hiyo kila mchezaji yupo tayari kwa mchezo wa kesho na kila mchezaji anatamani kuipambania Azam FC kwenye kuianza kampeni hii ya kutaka kufuzu katika group stage katika Champions League. Kwa hiyo mchezaji kama mchezaji lazima uweze kutimiza malengo ambayo timu nimekupatia, na sisi kama wachezaji lazima tutatia nguvu zetu kuweza kuyatimiza hayo malengo kwa msimu huu, ukizingatia Azam FC kuweza kutoka katika raundi za mwanzoni katika mashindano ya kimataifa. Mimi naamini kwa msimu huu itakuwa tofauti, kwani tuna squad nzuri sana, tuna wachezaji wazuri ambao wamesheheni kila aina ya quality. Mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa kusaidiana tuliokuwepo na walioongezeka, tutaweza kushirikiana vizuri kuweza kuipatia timu malengo katika msimu huu. Pili, kwa mchezo wa kesho, APR ni timu nzuri sana. APR ni timu ambayo ni na wachezaji wazuri ambao wanatoka katika mataifa tofauti tofauti, hususani kuna wachezaji baadhi wametoka Rwanda wanacheza pale pale ambao wana quality nzuri. Kwa hiyo mimi ninaamini kwa kushirikiana na walimu wetu wameweza kuassess vizuri na kuweza kutupa mbinu ambazo za kuweza kutupatia ushindi katika first half tunaenda kuianza siku ya kesho, ambayo second half tutaenda kuimalizia Rwanda. Mimi naamini tutapambana kadri ya uwezo wetu kuweza kuimaliza mechi katika uwanja wetu wa nyumbani. Hatimaye tutaenda kuimaliza mechi kwao. Asanteni sana.
Haya, tutachukua maswali, la kwangu litakuwa la kwanza. Lusajo, Azam FC wana kila kitu, wanakwama wapi? Nataka kujua hii tafsiri unaichukua vipi kama nahodha na unaibadilisha vipi kuwa kishawishi cha kufanya vizuri kwenye michezo inayokuja, haijalishi ni wa kesho au wa ligi overall, ya ligi na mashindano mengine overall.
Ukiangalia ndani ya Azam FC tuna kila aina ya facilities ambazo zinahitajika kwa mchezaji wa mpira wa miguu, lakini katika muda mwingine facilities peke yake havitoshi. Kuna vitu vingi ambavyo vinavyopelekea timu kama timu kupata mafanikio katika msimu husika. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji pamoja na benchi la ufundi pamoja na viongozi wetu wa juu ni wanalijua hilo, na tumekaa tumezungumza vizuri kwa ajili ya msimu huu kuweza kufikia malengo yetu.
Na unahisi mna deni na mashabiki wa Azam Football Club ambao wanajitoa kwenye kila michezo kusafiri kuja hapa Azam Complex, na kama lipo mnafanyaje?
Deni na mashabiki wa Azam FC tuna deni kubwa sana, kwa maana tumekuwa tukiwa niseme kuwaangusha katika nyakati ngumu ambazo wao ni wanahitaji furaha. Mimi ninaamini kwa msimu huu tumejipanga vizuri, ambapo tutaweza kuwaridhisha kiu yao ambayo wamekuwa wakiitafuta kwa muda mrefu, kwani tuna squad nzuri, tuna mwalimu mzuri ambaye tulishaanza kuprogress naye toka msimu uliopita. Mimi naamini tupo kwenye njia nzuri ya kuelekea mafanikio yetu, kwani msimu uliopita tumeumaliza katika njia nzuri. Mimi naamini tutaendelea pale tulipoishia msimu uliopita.
Haya, shukran. Naomba kukaribisha swali tafadhali, matatu kwa nahodha kama yatakuwepo.
Asante. Lusajo, captain. Ninyi mna timu ambayo Watanzania na michezo wote wanaamini ni moja kati ya vikosi bora kabisa kwenye nchi yetu kwa sasa.
Lakini mara kadhaa ambazo mmekuwa mkishiriki kwenye michuano ya CAF na Confederation, kwa maana kwamba Champions League na Confederation Cup, siku za hivi karibuni mmekuwa mkitolewa kwenye uwanja wa nyumbani. Mara mwisho ilikuwa msimu uliopita. Ni lini wachezaji mtajivika uzio wa kusema na wa kuamini kuwa ninyi mnatakiwa mjitoe kwa 100% kuipambania timu na kuondoa wasiwasi kwa mashabiki kuamini kuwa viongozi hawafanyi baadhi ya vitu ili timu iweze kupiga hatua? Lakini pia this time around mnaanzia uwanja wa nyumbani, mtakwenda kumalizia Kigali. Nini faida kwenu ninyi kama wachezaji kuanzia kampeni hizi katika uwanja wa nyumbani?
Okay.
Kwanza sisi kama wachezaji nilitangulia kusema mwanzo, tuna deni kubwa sana na mashabiki wa Azam FC katika nyakati zao za mwisho wanazohitaji furaha, waga tunawaangusha. Na msimu huu tumekuja kivingine, kwani tumeumaliza msimu katika progress nzuri ambayo tumekaa na walimu wetu kwa muda mwingi, kwa maana ukiangalia katika hiyo misimu ya nyuma unakuta mnafundishwa na mwalimu huyu, mwalimu huyu tena nini anaondoka msimu mzima, mnakuta mnafundishwa hata na walimu wawili. Kwa hiyo kwa mwalimu aliyekuwepo tumeweza kukopi naye vitu vingi na tupo katika njia nzuri kuelekea hayo mafanikio. Na ukizungumzia home advantage ambayo tutakayoondoka nayo kesho na tunayoenda kuipambania siku ya kesho, mimi ninaamini kadri ya muda utakaokuwepo unazidi kwenda, sisi kama wachezaji tutaendelea kupush ili mradi kuweza kuimaliza mechi katika uwanja wetu wa nyumbani, kwani tunafahamu kila timu katika mashindano haya inategemea sana uwanja wao wa nyumbani, na sisi kama Azam FC siku ya kesho tutaweza kupush ili tuweze kuipa yani nguvu kubwa mechi yetu ya nyumbani iweze kuwa nzuri, ili mradi tukienda Kigali tuweze kwenda na safari iliyokuwepo nzuri, kwani ukiondoka hapa umepata matokeo mazuri, safari inakuwa nyepesi kidogo kuingia Rwanda.
Okay. One last question. Namba swali moja la mwisho kwa nahodha. Okay. Sogea tu taratibu, muda tunao. Muda tunao. Pita tu taratibu njoo. Mtazamaji, ni kuelekea mchezo wa mashindano wa CAF Champions League preliminary round, Azam FC dhidi ya APR, wakati huu ambako tunamaliza mkutano huu wa waandishi wa habari, kocha Bruno Ferry wa Azam Football Club na nahodha Lusajo Mwaikenda. Tunachukua swali la mwisho.
Asante. Swali langu linakwenda moja kwa moja kwa Lusajo Mwaikenda. Msimu wa mwaka jana mmekuwa na timu nzuri na kuhakikisha mmepata nafasi kushiriki katika michuano hii ya kimataifa. Pengine labda mkiwa kama wachezaji, baada ya kuipata nafasi ya kwenda kuiwakilisha nchi ya Mama Samia Suluhu Hassan, mnazungumza nini haswa kuelekea katika michuano hii ya kimataifa? Hali tunafahamu ya kwamba uwezo mlioonyesha ni watu wengi ambao wameiamini Azam FC ya msimu ujao na wanatarajia makubwa kwenye michuano ya kimataifa.
Very good question.
Kwanza kuna kazi kubwa sana ilifanyika mpaka kuikamata hii nafasi ambayo ilifanyika msimu uliopita. Tunampongeza kila mtu aliyetoa nguvu yake kwenye kuikamata hii hapa nafasi, alifanya kazi nzuri. Pili, sisi kama wachezaji huwa tunapata muda mwingi sana wa kuzungumza sisi baina ya sisi, kwani ukiangalia kikosi chetu kina yani umri tofauti tofauti. Kuna senior player ambao wanatumiaga muda wao mwingi sana kuzungumza na sisi ikifikiaga michezo kama hii, michezo ambayo wao wameshaicheza huko nyuma. Mtu kama Bangala anatumia muda mwingi sana kuzungumza na vijana ambao ndio labda mara yao ya pili kucheza hii michezo au mara yao ya tatu, kwani yeye tayari kashakuwa senior player katika hii michezo. Kwa hiyo mimi naamini kwa nguvu yao kwenye kuzungumza na kubadilishana mawazo tunapata kitu kipya kila msimu, na msimu pia naamini tumepata kitu kipya kutokea kwao. Naamini tukiendelea hivi tunaweza kufanikiwa katika mbio hizi za kufuzu hatua ya makundi.
All right, thank you very much, Mr. Ferry. Thank you very much, Lusajo. Naomba kuchukua nafasi hii sasa kuwatajia angalau viingilio ambavyo vitatumika katika mchezo wa kesho ambao unategemewa kupigwa hapa hapa Azam Complex Chamazi saa 12 jioni. Azam FC dhidi ya APR. VIP A itakuwa ni shilingi 15,000, VIP B itakuwa shilingi 10,000, Na mzunguko utakuwa shilingi 5,000. Kwa hiyo kwa mashabiki wa Azam FC na wale ambao wanaiunga mkono wa Azam FC, naomba kufika mapema sana kwa ajili ya kutengeneza hiyo hamasa, kwa sababu tayari wenyewe wanasema code imepatikana. Ni hayo kwa sasa, na kushukuru sana. Tunasubiri baadaye kidogo ili tujiunge na wenzetu wa APR, lakini hivi sasa mrudishia Pascal Kabongo. Shukrani.